Natumaini ya kuwa mpenzi mtazamaji u mzima wa afya na unaendelea kufurahia mwaka mpya 2023. Na mamlaka ya hali ya hewa inakuletea utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili ya usiku wa leo. Mifumo inaonyesha viashiria vya kuwa na upungufu wa mvua katika maeneo machache ya nchi yetu, hususan maeneo yaliyoko mashariki mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa ni makavu kwa ujumla. Lakini kuna viashiria vya mvua katika maeneo machache ya nchi yetu, hususan maeneo yaliyoko magharibi mwa nchi yetu. Na upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo ya Ziwa Victoria, maeneo ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi pamoja na maeneo ya Ziwa Tanganyika, na kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa katika maeneo ya Ziwa Nyasa. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na kwa usiku wa leo, maeneo ya mikoa ya Kagera pamoja na Geita yanatarajiwa kuwa na ngurumo za radi katika maeneo machache. Lakini maeneo ya mikoa ya Kigoma, Katavi, Rukwa, Mbeya, Njombe, Songwe pamoja na Ruvuma yanatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache, na maeneo yaliyosalia nchi yetu yanatarajiwa kuwa ni makavu kwa ujumla. Lakini kwa siku ya kesho, maeneo ya mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Mara, Kigoma, Katavi pamoja na Rukwa yanatarajiwa kuwa na mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali kama hiyo pia inatarajiwa katika maeneo ya Songwe, Mbeya pamoja na Njombe. Hali kadhalika katika maeneo ya mkoa wa Ruvuma. Lakini kusini mwa mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache. Hali kama hiyo ya mvua nyepesi inatarajiwa katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Na maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia yanatarajiwa kuwa ni makavu kwa ujumla na yenye hali ya mawingu kiasi. Na tuangalie sasa utabiri wa hali ya hewa siku zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Mpenzi mtazamaji, hapo ndipo mwisho wa utabiri wetu kwa siku ya leo. Tunakutakia kila laheri katika mwaka huu mpya. Jina langu ni Daniel Masunga, asante na kwaheri.